Mimi nakubaliana na wewe, tulipeana ahadi mingi sana, hatujatimiza na watu hawana furaha. Hiyo ndio ukweli. Mimi ni mtu ya ground na ndio watu wengi wanipendi kwa sababu mimi nasema ukweli. Tulitoa ahadi mingi sana hatujatimiza na watu hawana furaha. Maombi yangu, na ndio hiyo umesema, hii siasa tumeanza ya mapema na hatujafanya kazi, inakasirisha wananchi. Saa hii wananchi wanauliza, kuliko kufikiria mambo ya kumaliza projects, tunapeleka ati impeachment ya deputy president. Watu wanauliza kama vichwa yetu iko sawa, hawaelewi. Watu wameanza kutangaza, mimi nataka kuwa governor, mimi nataka kuwa hii, mimi nataka kuwa rais. Wengine walikuwa wanapanga hata siasa ya 2032. Sasa mimi naomba viongozi wote tukubali ya kwamba tulipewa kandarasi ya miaka 5. Sisi zote tukubali, tuachane na hizi siasa, turudi kwa kazi, angalau tuone ni ahadi gani tutatimiza kwa wananchi, ndio tuone kama watatusikiza tukirudi 2027. Lakini ukweli ni kwamba saa hii mambo yetu si sawa kwa raia. Hiyo ndio ukweli. Tukija kwa raia saa hii tutanyoroshwa. Hiyo ndio ukweli. Na wengine hawafurahi nikisema namna hiyo. Najua watu wanataka kujidanganya ati tuko sawa, tuko sawa. Hapana, raia hawana furaha kwa sababu ahadi mingi tulitoa sisi bado timiza. Mimi najua wengine watanichukia mimi nasema namna hiyo, lakini hiyo ndio ukweli. Na hiyo ndio shida yangu, mimi nalaumiwa kwa sababu ya kusema ukweli. Ukweli ni kwamba wananchi hawana furaha kwa sababu mambo mingi tuliahidi bado timiza. Ombi langu ni kwamba hatujachelewa sana, tungali tuko na nafasi. Kama tungekubali sisi zote tuachane na mambo ya siasa, tuachane na vita, tuachane na siasa ya kupangia mwingine. Sote turudi kwa kazi, tuchukue manifesto yetu. Tuko na zile economic charters tulisign na kila county. Tuko na ya Meru, tuko na ya Embu, tuko na ya Tharaka Nithi. Tusiweke kwa meza, tuangalie ile mambo ambayo tuliahidi ni gani tunaweza timiza. Tukitimiza hata kama ni nusu, tutakuja tutajieleza kwa wananchi, tuseme uchumi ulikuwa mbaya, tulipata uchumi umekuwa kiasi hii, ilikuwa shida hapa, kwa hivyo tuliahidi hii, lakini tumeweza kutekeleza hii. Lakini kama ni kelele tu tutapiga na kutafuta viti, hao raia watatufukuza.
Deputy President,
Umeniuliza kama projects zimefanywa. Ukweli hazijafanywa. Unataka hiyo niende nikaongea, si ni ukweli? Sasa watu wananiangalia. Unajua mimi ni mtu ya kuchaguliwa na lazima pia tuheshimu raia. Nikiulizwa swali ya projects nikose kukiri pahali tumeanguka, si nitakuwa nadanganya raia? Si watasema mimi ni mdanganyifu? Mimi ni mtu ya kusema ukweli. Pahali hatujatimiza nasema hatujatimiza. Hiyo si kusema mimi nakemea serikali ambaye niko, ni mambo ya kukiri ukweli, kwa sababu hata nikisimama hapa nidanganyane, wananchi wanajua ukweli, watasema mimi ni mdanganyifu, na mimi sitaki kuwa kwa hiyo kiwango ya kuitwa mtu mdanganyifu. Wacha pahali mambo ya Nithi Bridge nimekiri tumeanguka, na nimesema ile tuliahidi hatujafanya.
Naam. Sasa hebu ambia Wakenya, kwa sababu unasema ukweli, ambia Wakenya ukweli kwenye deal ya Adani.
Mimi sijui kwa sababu sijahusishwa.
Uko serikalini,
Niko lakini sijahusishwa. Mambo ya Adani sijahusishwa.
hujui lolote kuhusu Adani.
Sijui lolote. Mimi nasoma kwa gazeti, kwa mitandao vile mnasoma, na mimi nafuatilia vile wengine wanasema. Hiyo maneno mimi sijui.
SHA,
Tiko ilikuja na tukajadiliana vizuri, na vile tutatoka kwa NHIF tuende kwa SHA, lakini naendelea kusikiza maoni ya wananchi. Unasikia hapa na pale, hapa na pale. It's a good program, lakini ni mzuri pia tuendelee kusikiza vile watu wanasema. Unajua wazungu wanasema only a fool doesn't change his mind. There is no harm in listening. Listening to the people of Kenya is a continuous process, and it is not done until it is done. I think even as we implement SHA, it's good we continue listening to what the people are saying.
Shida ya NHIF ilikuwa nini?
Kwanza kwa NHIF kulikuwa na wizi mingi sana sana. Watu walikuwa, accountants are more than doctors, wale wanaunda makaratasi ya uongo na kuchukua pesa.
Mheshimiwa Naibu wa Rais, watu ndio walikuwa kwa NHIF na watu ndio watakuwa kwa SHA. Sasa kama ni watu walikuwa kwa NHIF walikuwa na wizi hapa, nini na kufanya useme
No, SHA vile imefanya imepanuliwa kiasi fulani, and I think it's a good thing to incorporate chronic diseases, terminal diseases that were not there kwa NHIF. Unajua mambo ya saratani, cancer was.
Kisha